Hii faida aliyotoa huyu bwana mzee wetu Babu Ali ni faida kubwa sana. Wewe ukitaka kufaulu katika dunia, zitu ziwili usiziwate, istighfar na salatu ala nabi, sallu ala nabi. Ukimswalia mtume mara 1000 tu, kisha ukaleta na istighfar 1000 tu. Wale watu wa kwetu wasema ya homo. Wajua maana ya homo? Muulizeni Ustadhi Badi baadaye, ya homo ni nini? Yaani maisha yako itakuwa wewe tandika ulale. Nini tandika ulale? Hendi mbio wewe, ukiona jamaa za korosho nini ukiangalia tu ukiwateka. Wewe mwenyewe bukheri wa afya kwa sababu istighfar, kwa sababu salatu ala nabii. Haya.
Kwanza Tanzania nitakupa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa baadhi, moja katika haki ya Muislamu juu ya Muislamu ni iyadatul maridh, ni kumwangalia mgonjwa, na tuko hapa katika hospitali ya Mewa kwa minajili ya kuja kumtembelea shekhe wetu, mlezi wetu Sheikh Said, ambaye kwamba na imani wengi wanamwombea Mungu, lakini pia hatuchoki yani kutukua nasaha kwa mashehe wetu hata ikiwa ni wagonjwa. Kwa hivyo
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wasahbihi man wala wa ba'd. Kwanza nawashukuru kwa hatua zenu kuja kunifanyia ziara hini ambayo kwamba Nabii Ibrahim alipotaja nini zake kwa Mwenyezi Mungu, aliposikia kwenye maradhi alinena yeye wa idha maridtu wa huwa yashfin, hakunena wa idha amradhani. Katika kila kitu alimtegemezea Mwenyezi Mungu, huwa alladhi yut'imuni wa yasqin. Lakini aliposikia kwenye maradhi akanena wa idha maridtu, mimi nikiwa mgonjwa. Yale maradhi akajitegemezea kwake. Na pia Mtume sallam alikwenda kumtembelea mmoja katika Ansar wa Madina, kijana barobaro, akamwambia kaifa tajiduka, wajipata vipi? Akana akhafu dhunubi wa arju rahmata rabbi, mambo mawili tu, naogopa madhambi nilomkosea Mola wangu, lakini natarajia rehema zake. Na hii ndio binadamu atakawe namna hiyo, akiwa mgonjwa, hata kama si mgonjwa, awe ataogopa madhambi aliyofanya za kumdhuru, na au iogope na adhabu ya Mwenyezi Mungu, na lakini atarajie pia rehema za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo maradhi ni sunna na yamepitia watu wengi sana katika watu wakubwa, masahaba, mawalii. Kwa hivyo pia tutakuwa bishara ni katika kuongezewa daraja, tutakuwa bishara ni katika kufutiwa madhambi. Kwa hivyo mtu akiwa mgonjwa asilalamike, amshtakie Mwenyezi Mungu tu, kama alivyonena toje Nabii Ayub, anni masani yadhurru wa anta arhamur rahimin, midhara imenipata lakini na wewe una sifa kusikitikia. Mwenyezi Mungu akamjibu na akamuondoshea. Kwa hivyo tunapokuwa wagonjwa tusikimbilie kwa waganga, la, tukimbilie kwa Mola wetu, tusomeni Qur'ani, tusomeni dua nyingi zilizokuwa katika athari za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo nimewashukuru kikosi chenu ambacho kwamba kuja kunifanyia ziara cha Abu Shuraim pamoja na mudiri wetu Ustadh Muhsin, ambaye kwamba tumtambua mzee kama huyu tangu sisi hata hatuendamu kusoma, ameshikilia msikiti wa Mandhiri pale, na Mwenyezi Mungu atampatia husnul khatima katika ule ule msikiti, kwa kuwa ameusimamia kilillahi na amesimamia kwa kumridhisha Mungu na mtume na wazee wake na maratibu. Mungu atampa nguvu mzee wetu Muhsin, na sisi Mungu atatupa afya, na kila aloswali msikiti ule Mwenyezi Mungu atamrahamu kama ametangulia barzakh, kama kina mzee wetu Sharif Khitamy. Tukifungua macho pale tukamwona mzee kule yule Chuchwadi Abdurrahman yule akisoma darasa kwa mzee.
Mzee Athmani, Sheikh Athmani, wengi tutakuwa na Albadiri, lakini inshallah tuwakumbukeni wote. Mwenyezi Mungu atawarahamu na awatilie nuru kwenye makaburi yao. Na sisi ya Rabbi, kwa alasiri hii ya kheri utukamue asri, ukamue, utukamue nyoyo zetu, yatoke machafu, hasadi, chuki zote zitoke katika nyoyo zetu. Na inshallah taala walioko mbali ambao kwamba watutambua wakatuombea dua na washukuru, walioko karibu na washukuru, familia zangu walioniombea dua na washukuru, jamaa zangu wote kwa jumla. Kwa hivyo Abu Shuraim, tukupa tania kwa kazi ifanyayo ya kupeleka mujtama mbele, kujua hali zao na mambo yao. Basi inshallah na wewe Mwenyezi Mungu atakupa nguvu zaidi, na kila anayekutia nguvu wewe, naye Mungu amtilie nguvu inshallah. Na sisi ambao tuko nyuma yako kwa harakati, Mwenyezi Mungu pia atuongezee maarifa pia na nguvu za kuweza kufanya harakati za dawa. Dawa si lazima misikitini, hata hospitali. Tuko hapa hospitali, lakini pia tufanya dawa, tuwapa moyo watu ambao kwamba wagonjwa wasikate tamaa. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kupanga kila jambo, basi atupangie mazuri inshallah. Sasa tutamuomba mzee wetu Sheikh Muhsin atutilie fatha, kisha Abu Shuraim atutilie dua inshallah.
بنية الشفاء في البلاء وأن تيسير كل عسير ولطف ما جرت به المقادير ويهون علينا كل عسير إنك على كل شيء قدير. وإلى حضرة النبي محمد المصطفى.
الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، وصلى على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشف بشفائك وداوي بدوائك، اللهم اشف بشفائك وداوي بدوائك، اللهم اشفه بشفائك وداوي بدوائك، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.
Inna Allahumma
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Nas'alullah al-azim rabbal arshil azim an yashfiyahu. Nas'alullah al-azim rabbal arshil azim an yashfiyak. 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 نسأل الله العظيم رب العرش أن يشفيك. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
subhana.
ربك رب العزة عما يصفون وسلام.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.